Stahiki, stahiki yangu, stahiki, so bahati yangu we. Stahiki, stahiki yangu, ona stahiki, so bahati yangu we. Mwenzenu napambana nipate kula, majaribu yanaongezeka tena napambana, napambana. Nyumbani kodi nayo imekatika, madeni ndo hayaishi. Nimwambie nani, nimwambie nani mimi? Nahangaika kila kukicha, natapatapa kila kukicha.
Hivi uliwezaje kuwa kama vile na wakati una nyumba nzuri? Maana sio siku nyingi toka napola simu na kukupatia.
Ah, samahani bosi wangu. Leo ungependa nikupikie chakula gani?
Bwana mdogo, ina maana hujanizoea mpaka sasa hivi kwamba napenda chakula gani? Au unataka kuniambia kwamba akili zako zina msimu? Na msimu huu akili zako zimehamia kwenye kichwa cha pala, si ndio?
Samahani bosi wangu, nimefanya hivyo sababu ya huyu mgeni.
Sesi, hebu naomba uongozane na huyu mpishi ukacheki ratiba ya leo. Alafu kama kutakuwa kuna chakula ambacho hutokipenda, naomba ubadili ratiba. Alafu then utarudi tuongee zaidi.
Okay, sawa. Mbona unanitazama kwa jicho la huruma kiasi hicho?
Ah, sikutazami wewe, bali natazama uzuri wako na urembo wako ambao umeupaka matope kuingia kwenye penzi la mtu wenye roho mbaya. Haina thamani tena mbele za Mwenyezi Mungu.
Kwani Muni ana shida gani? Muni yuko vizuri tu.
Karibu kwenye ufalme wangu, nikupe thamani usaminike. Yaani nimevutiwa na wewe, nahitaji uwe mpenzi wangu.
Unipe thamani nisaminike? Kwa kipi ulicho nacho? Sasa ngoja nikamwambie bosi wako ukose hata hicho ulicho nacho.
Nakuomba please, usimwambie bosi wangu. Tafanya kile utakacho ili usimwambie tu bosi wangu.
He? Ndio namuogopa kiasi hicho? Kwani una muda gani huko hapa?
Sina muda mrefu. Yaani hata sijafikia awamu ya kwanza kulipwa.
Sasa utanipa nini? Anyway, ngoja nikamwambie Muni. Kama atakubali mimi kuwa mpenzi wako ni sawa, lakini kama hatakubali mimi sijui.
Unasema? Sikiliza nikwambie mke wangu. Unajua wewe katika huu ulimwengu ninapambana, ila ninashindwa kitu kimoja tu. Sijui unanielewa?
Kitu gani?
Ninashindwa kwamba nitumie njia gani ili nichomoe moyo wangu niuweke kwenye bahasha, halafu nikuletee taratibu chap chap.
Baba mnafiki.
Sikiza mke wangu nikwambie. Nikwambie kitu. Hakika wewe ni mtoto. Watu wengi Hawapendi mwanamke mweusi.
Sio kweli.
Ila kwako wewe kuja kwangu mimi, nikisema Cheusi Mangala, wewe unanihitaji?
Right.
Basi tulia. Nimesahau. Nilikuwa nataka kidogo nikupe surprise kidogo. Naomba fumba macho.
Tena.
Fumba macho. Ila kitu kinataka kiingilie hapa ili ufumbe macho.
Unachoka bwana.
Haya. Simama. Simama. Na hii nahitaji kipande cha moyo wako ufurahi, uenjoy. Uko tayari kupokea? Uko tayari kupokea? Haya, sogea taratibu, geuka taratibu, inama kidogo, inama kidogo.
Oh, babe.
Baby.
Karibu tena.
Asante.
Babe. Pole na safari mpenzi wangu.
Asante kijana wangu. Nilivyokuona tu uchovu wote ukaisha.
Lakini babe, kijana wako unaweza kumvulia chupi kweli? Babe, sipendi wewe unaniita hivyo. Mimi sio kijana wako eti.
Aya basi.
I love you.
Gema, nimekumisi sana mke wangu. Umetonesha vidonda ambavyo vilikuwa vinaelekea kupona baada ya kukuona unafanya uchafu na huyu kijana.
Kama sijakuelewa au unafanya maigizo au kuna vitu umechanganyiwa, maana kwa huu umri sidhani kama unaweza kuwa mlevi.
Miaka 15 iliyopita tulikuwa tukisimuliana hadithi nzuri za mapenzi. Nilikuwa siwezi kula mpaka nihakikishe umekula wewe, kipenzi cha moyo wangu. Yaani mpaka sasa siamini. Shetani alikupitia au wewe ndio ulimpitia?
Pole sana mpenzi wangu.
Yaani pamoja na uchovu wote huu, afu takataka na kufanya ukose amani. Black P, kabla sijakubadili muonekano nikakufanya ukawa marehemu, toka ndani kwangu. Black P, toka ndani kwangu.
Kijana, hebu tulia. We ni kijana mdogo sana ambaye nikitumia dakika 2 naweza kukupoteza kwenye uso wa dunia. Gema, pole sana kwa kukosa amani. Uwe na siku njema my dear.
B.
Ooh, Saiki. Oh, yeah. Stahiki, stahiki yangu. Stahiki, yeah. Stahiki, stahiki yangu. Oh, stahiki, ndo daraja langu.